Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ni sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya wewe kufanya hayo uliyofanya? Hivi unahisi ndugu zangu sasa hivi huko waliko kama wameshapata hizi taarifa wanajisikiaje?
Nafikiri baba amewaeleza kwa nini amewaleta hospitali.
Hii inaonyesha wazi wazi kwa baba amekubaliana na madai ya mama.
Kilichotokea kimekwisha tokea na mimi niko responsible kwa kila nilichokifanya.
Unataka kuniambia sasa hivi Razia utafocus katika kazi zaidi, sio?
Nasikitika kuambia kwamba mimi leo ndio siku yangu ya mwisho kuja hapa kazini.
Lakini hakuna tatizo lolote kati yako wewe na Jordan.
Unaanzaje kuniuliza maswali kama hayo?
Maana kama unavyofahamu yule binti ameacha kazi ghafla. Vipi akienda akawa upande wa Lamek?
Ah, hilo sio jambo la kuuliza bana.
Bosi, umeafiki Razia kuondoka ghafla namna hii? Pengine naona kabisa kuna kitu nitakuwa sikijui.
Joyce, hata kwa upande wangu kitendo chake kimenishangaza sana. Yaani kiukweli kabisa sikuwa na fununu kabisa kama anataka kuondoka.
Lakini ndo kwanza nimefika, nimeanza kupitia vitabu vya hesabu. Nilitegemea nitapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwake. Pengine huoni kama kuna kitu anajaribu kukukimbia?
Joyce, kama kuna kitu chochote kitachomgusa basi sheria itachukua mkondo wake. Mimi nachokiona kwa sasa hivi tutatoa duration kama ya wiki 2 hivi, wakati tunasubiri kama anaweza kubadilisha maamuzi yake, lakini akiendelea msimamo wake basi tutafanya replacement ya mtu mwingine. Mimi nadhani wewe usio na hofu katika hilo kabisa.
Okay boss, haina shida.
Okay, hamna neno.
Dr. Momba, wale waache waende, maana sasa hivi vichwa vyao haviko sawa kabisa. Kwa hiyo wale achana nao, tuachane na hayo. Binafsi nimejisikia vibaya sana, kwa sababu nikitazama nyuso za wale watoto hazina furaha kabisa na hawajafurahishwa na hiki kilichofanyika.
Hatukuwa na namna nyingine zaidi ya kilichofanyika.
Okay. Imani yangu mtu wa maabara atakuwa amechukua sample vizuri. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nikikabidhiwa nitapeleka sehemu husika, alafu tutasubiria majibu. Lakini Dr. Momba, naona umefanya uamuzi wa haraka sana kwa kuamua kufanya haya. Hivi hakukuwa na njia nyingine ambayo ungeweza kufanya tofauti na hii uliyotumia? Unajua hiki unachokifanya, unaweka watoto katika wakati mgumu sana. Umedisturb akili yao.
Sasa unadhani tungelifanya nini? Na haya yote yamesababisha mama yao. Unadhani bila mama yao kuyafanya aliyoyafanya haya tungelikuwa hapa muda huu? Sasa hii bado maumivu kamili yatakuja vipimo vile vitavyosema kama alivyosema.
Ingawa mimi mpaka hivi sasa naamini kabisa majibu yatakuwa tofauti kabisa na alivyodai. Dhana yangu inaniambia ametumia njia hiyo kulipiza kisasi kwa kile ulichomfanyia.
Unajua, unatakiwa utambue kwamba muda mwingine hata saa mbovu huwa inasema ukweli. Tambua hawa ni wanawake, wana siri kubwa sana. Maneno yao hayapaswi kupuuzwa.
Yeah, nakubaliana na wewe kabisa 100%. Hapo sipingi. Ya, na hilo ulilozungumza neno. Lakini sasa hivi itabidi tengeneze ukurasa mpya na hao watoto kwa kile kilichotokea.
Okay, nimekuelewa. Nitafanyia kazi maneno yako.
Hello. Sinta, nimeshamaliza mambo yangu. Sasa uko wapi ili niweze kukupitia tuondoke kama unahitaji usafiri?
Hello Sinta. Now you are free to go. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako, ila kama Utakuwa una maamuzi yoyote ambayo umeamua kufanya mabadiliko kwenye kichwa chako, basi milango iko wazi mpaka pale nitakapopata mtu mwingine. Oh yes, ni kwa sababu niliongea na mtu wangu na akaniambia kwa sababu bado hujathibitishwa kazini, kwa hamna haja ya process ndefu. You are a free bird now. Wewe ni ndege ambaye uko huru kabisa, endelea na mambo yako. Asante sana. Siku nyingine utakapopata taarifa yeyote ile, usisite kabisa kuniambia tena kwa wakati. Wewe endelea kunitonya.
Usijali madam. Nashukuru kwa sasa unaweza kunitegemea. Wacha tu mimi nimchukue huyu niweze kwenda naye nyumbani, lakini pia nikamsikilize upande wake, alafu chochote kitakachojiri basi nitakwambia.
Okay.
Hapa sasa niko huru. Sio muda mrefu nitakuwa the boss of my own world. Yaani nitafanya kile nikitakacho na kwa muda ni utakao pia. Na sitahitaji mtu yoyote tena aje kuniumiza moyo wangu kama jinsi ambavyo imetokea. Nahitaji kuwa karibu na familia yangu, pia nifanye biashara zangu kwa utulivu bila ya kuingiliwa na mtu yoyote yule. Hello, Mr. James. Vipi, kuna habari gani mpya huko?
Mpya ipo. Tayari process yote imeshafanyika na kinachosubiriwa kwa sasa ni transaction kufanyika ndani ya masaa 48. So nadhani baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa.
Kiukweli Mr. James, nakushukuru sana. Yaani hata sijui nikushukuru vipi. Sijategemea kama mambo yangeenda vizuri namna hii.
Usijali. Hii ndio kazi yetu, maana mwanasheria anapofanikisha haki imetendeka huwa anajihisi kama daktari aliyeokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo wala usipate shida katika hilo ndugu yangu.
Ni kweli kabisa. Yaani at least sasa hivi nitaishi nikiwa na uhuru na furaha ya amani kwenye moyo wangu. Maana nimeishi muda mrefu sana bila amani.
Okay. Nikutakia maisha mema. Bila shaka utakuwa umechukua uamuzi ule ulioniambia kwenye gari, sivyo?
Yes, tayari ile barua nimeshaiwasilisha na namshukuru Mungu bosi mwenyewe pia ameridhia. Kwa hiyo hapa ninachokisubiri ni hilo jambo tu ambalo umeniambia sasa hivi likikamilika, basi nitakuwa tayari kwa safari.
Okay. Mimi nikutakia kila la heri huko uendako na maisha mazuri.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Du! Yaani sasa nalazimika kuanza upya. Sikuwa hata najua kama nitafyekwa mkwanja mrefu kiasi hichi. Yaani wanawake. Ah! We acha tu. Halafu na Silvia naye sijui itakuwaje, gari yangu bado anayo. Sidhani kama atakubali kuiachia kirahisi.
Ehe, vipi kuhusu ile ahadi uliyoisema polisi? Maana nikajua utakuja utatekeleza, ukishamaliza unaendelea na maisha yako.
Unasemaje? Maisha yangu? Linda, mbona uko na roho mbaya hivyo? Yaani kuendelea na maisha yangu vipi? Kuendelea wapi? Maisha yangu mimi si ndo yako hapa? Mimi na wewe au maisha yangu kivipi yani?
Wewe ulishaniahidi kuhusu pesa. Kwa hiyo cha msingi, wewe tekeleza ahadi yako uliyoisema. Ukishaitekeleza vitu vikakaa sawa, mambo mengine yatafuata.
Hivi Linda, kwa nini umebadilika hivyo? Umekuwaje na roho mbaya kiasi hicho? Nilishakueleza juu ya hukumu ambayo ilitolewa na mahakama. Na isitoshe, akaunti zangu mimi zote sasa hivi zimefungiwa mpaka utekelezaji utakapofanyika. Na utekelezaji utakapofanyika, akaunti zangu zikifunguliwa, mimi nitatimiza mambo yako. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini tunafikia tunashindwa kuaminiana kwenye masuala ya hela? Linda, umesahau mimi na wewe tumetoka wapi?
Sawa.
Say.
Sawa, mimi kikubwa tu na cha msingi kikubwa nachokitaka ni kwamba utekeleze. Ukishatekeleza na jambo langu lingine kubwa tu nzuri nitakushirikisha. Lakini la muhimu ni kwamba hili swala langu la sasa uliweke kipaumbele.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Samahani mkuu. Kuna binti yuko nje hapo anaitwa Sinta, alikuwa anahitaji kukuona.
Sinta.
Na kwa maelezo ya awali Nilivyomuuliza amejieleza, anaonekana kabisa kuwa ni shahidi wa kesi inayomhusu Abigail.
Mwambie ingie. Mwambie ingie. Mwambie ingie.
Hivi Sister Laura, tutaendelea kuishi hivi hivi humu ndani kama wageni tusiojuana?
Kwa nini unasema hivyo Justin?
Kwa hiyo ina maana wewe huoni kabisa hali imebadilika tofauti na mwanzo tulivyokuwa tukiishi na baba?
Hii hali inapita tu. Na wewe jaribu kusahau na tutaishi kama zamani. Hata lililotokea linatufanya si kuwa pamoja kwa sababu sisi wote ni waathirika wa jambo hili. Na wala tusionyeshe chuki yote kwa baba. Kwanza ngoja nikatayarishe chakula, afu tujiandae tutoke kidogo tukapunguza ya mawazo. Maana nahisi ukiendelea kukaa huku ndani utaendelea kuliwaza hilo jambo kila wakati.
Chap.
Kosa likishatokea, sio vyema kuendelea kufikiria hakuna kilichotokea. Inapaswa kukabiliana nalo ili kuhakikisha linaisha na ukubali kuishi nalo. Kwa sasa hakuna njia nyingine inayoweza kunifanya niishi nikiwa na uhuru wa nafsi zaidi ya kuliweka karibu nami hili kosa langu kubwa katika maisha yangu. Kwa kufanya hivi nitaweza kuwa mtu mpya kabisa.
Halo.
Halo Jane, ni mimi Mr. Henry. Bila shaka uko salama?
Ya, niko salama. Habari za kwako?
Nzuri sana. Nilikuwa nataka kuongea na wewe. Kuna kitu muhimu sana nahitaji kutoka kwako.
Umesema unahitaji kuongea na mimi, una jambo muhimu sana kutoka kwangu?
Nahitaji tuzungumze kuhusu watoto. Nadhani huu ni wakati mwafaka sasa wa kukutana na wanangu kama hutojali. Unaweza kuja tuone namna ya kuwaona. Niko ofisini kwa sasa.
Okay, japokuwa kuna ugumu kidogo, ila kwa sababu umesema nije ofisini kwako, basi nitakuja ili tuongee vizuri zaidi.
Kuna ugumu kidogo umesema? Ugumu gani wakati nataka kuonana na wanangu?
Nafikiri kwa sababu umesema nije ofisini kwako, ungenipa tu maelekezo, alafu nikakuelezea huo ugumu wenyewe uko wapi.
Okay.
Asante. Sijui nikimwambia atanikubalia, ila lazima tu akubali. Sina namna nyingine ya kufanya.
Kila kitu kiko tayari baada ya kula. Justin! Justin! Huyu mtu kaenda wapi? Justin! Umeenda kulala ndani au? Huyu mtu kaenda wapi? Au ndo bado kashikilia ule ule msimamo wake kutaka kuhama humu ndani?
Ina maana kaacha simu au yupo kwenye kikao muda huu.
Jenny, amesemaje tena saizi? Yes, Jenny.
Bosi, samahani, nilikuwa naomba ruhusa mara moja nitoke.
Jenny, lakini muda wa kwenda kufuata watoto ushafika huu. Kwani una haraka gani ya kwenda? Kwani usubiri nirudi afu ndio utoke?
Samahani bosi, kuna dharura kidogo imetokea ghafla. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende mara moja, alafu nitakaporudi nitawapitia mimi, nitarudi nao.
Unajua mimi naye sasa hivi tushakuwa ndugu. Hebu niambie kabisa ukweli kwamba nini dhumuni ya safari yako kwa sasa?
Ni yale yale masuala yangu bosi. Nadhani nikirudi nitakuelezea vizuri zaidi.
Okay, sasa fanya hivi. Ukishamaliza mambo yako yote, naomba usikose kunipigia unielezee kilichojiri.
Okay bosi, asante sana.
Alafu unajua wewe jamaa Gerard unajishaua sana na kujigamba sana hapa mjini yani. Yaani hapa si tupo hapa toka asubuhi mpaka muda huu hatujui tumekula nini. Lakini unacheka tu unafurahi tu. Kisa una hicho kigari, si ndio?
Kwani Kimbunga hujui kama mimi ndo dalali tajiri kuliko madalali wote hapa Dar es Salaam? Eh? Vipi Kimbunga? Eh?
Maisha yako hayana tofauti na sisi. Wewe unakula wali, sisi tunakula wali maharage. Tofauti iko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana Kimbunga. Tena utofauti ni mkubwa kweli kweli ndugu yangu. Mimi nakula vitu vya nazi kama maharage ya nazi, wali wa nazi, wao wanakula vitu vya mafuta. Kila kitu wali mafuta, maharage mafuta. Ndio maana wananenepa Kimbunga bila formula. Hapa umenenepa, hapa umekonda, kama vile unakula hela za sadaka bwana. Acha lo kukuma namna hiyo bwana.
Mbwembwe hizo.
Mbombo gani? Angalia chombo hicho. Eh? Kimbunga, nisikilize.
Isikume leo kwa sababu hichi kigari. Hii gari inanipa dili nyingi kuliko nyinyi. Ndio maana mimi nina issue nyingi kuliko nyinyi kimbunga. Mimi dili langu moja tu, nyinyi mnakula mwezi mzima. Mambo za wapi? Haya, mfano za kimbunga nikupe mfano. Tajiri the Don number 1, Mchicha the one, Kino Klein anakuita Salasala. Kimbunga njoo Salasala, wewe uko Temeke. Wewe tena kimbunga, beki ya kwanza najua utachukua pikipiki boda boda. Kicha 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 kimbunga kicha kicha. Ukifika Madale kule ndugu yangu, mavumbi nini, majasho kwenye makwapa kama chemchem. Tajiri sema, huyu jamaa vipi huyu? Asiyake naomba nauli huyu. Kwa sababu gani? Unanuka jasho, vumbi mtindo mmoja mwilini, sura yako itamaniki, nini? Tajiri anavunja biashara ile.
Abigail, uko chini ya ulinzi kwa kosa la wizi wa nyaraka za Mr. Lamek kinyume na sheria.
Na unatakiwa utii sheria bila shuruti. Chochote utakachokifanya au kukisema kukaidi amri hii halali ya polisi kinaweza kutumika kama kesi dhidi yako mahakamani.
Lakini tayari nilishajielezea kituoni, mimi sina kosa lolote.
Hadi kufikia hapa tumejiridhisha na maelezo yako kwamba hayajitoshelezi, hivyo hayawezi kukutoa katika hatia.
Okay, fine. Basi naomba mniruhusu niingie ndani niweze kupiga simu.
Haki hiyo huwezi kuipata mpaka utii amri ya polisi. Kwa sasa unatakiwa kutii sheria bila shuruti. Twende.
Okay, sawa, I surrender.
Akishavunja biashara wewe sasa ndugu yangu, unapotoka sasa kwenu, tika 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 unakaa nyumbani kwenye mwaibula mwanangu. Na maanisha dadala. Mwaibula tika tika tika. Mikono iko juu ndugu yangu kama vile unanika nguo. Tika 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 tika. Ukiwa nyumbani kwako wewe hoi. Ndugu yangu, umechoka taabani. Mimi niache nijisifu ndugu yangu. Kumbuka wewe ulikuwa na bibi yako wewe. Mpaka Charambe kule. Mpaka Charambe ulikuwa na bibi yako. Mimi nilikuja hapo kwenye msiba wenu. Alafu isitoshe nikakuta baskeli nyingi na maguta mengi katika ukoo wenu au familia yenu. Hamna mtu mwenye gari. Ndio maana hata yule bibi yako mkubwa yule akantunuku tu akaniambia, mjukuu wangu, jinsi ulivyokuja na gari yako msidia mambo mengi. Kwa sababu yote nimekushiba ndugu yangu.
Jeradi hizo dharau, si ndio? Umeamua kuongea familia yetu, si ndio? Unakuja kunizalisha mbele ya marafiki zangu hapa nini na madalali wenzangu kwamba mimi nimeenda nyumbani kwenye msiba na guta. Unajua mtu anaongea sana, unaweza kuona mfukoni hana. Na kwanza mimi na wasiwasi na hii gari utakuwa umeazima.
Kakwambia nani? Mimi mtu wa vitendo wewe. Mimi nimeanza kutafuta hela tangu miaka 15 mpaka leo.
Ah, acha dharau.
Nakwambiaje? Nisikize kimbunga ninachokwambia.
Hata kwenye dada kuna upepo wa asili pia.
Kimbunga, mimi nakwambia kitu kimoja ili uamini kama mimi nina hela. Kwanza katibie macho. Hey! Hey, tibie macho. Macho yako wewe.
Karibu Jane.
Asante.
Karibu keti.
Asante.
Nilijua utachelewa kufika hapa.
Hapana, si unajua saizi mchana hamna foleni.
Sasa bila kupoteza muda, ombi langu nilishaliweka wazi kwenye maongezi ya simu, si ndio? Pengine tuanze na ugumu uliousema awali.
Okay, unajua iko hivi. Ugumu uko wapi? Kwa muda mrefu sana nimeishi na watoto wangu katika matatizo, na ninavyokuambia mpaka sasa hivi bado wanaishi na mume wangu, na toka nilivyopa hii taarifa, kiukweli hali sio nzuri na sijajua yani mpaka sasa hivi wanalichukuliaje.
Mimi vyovyote iwavyo nahitaji njia nyepesi ya kuwafikia. Nimeona si vyema wakaendelea kukaa mbali na mimi, lazima wajue kuwa niko hai. Na msimamo wangu Mimi ninawakubali kama ambavyo wewe mama yao unanitambua kuwa mimi ndiye baba yao halisi.
Okay, sasa inategemea unajua na misimamo yao. Unajua haya mambo yanapotokea watoto waga wanazalisha chuki na wakati mwingine inakuwa mbaya zaidi.
Yote hayo mimi nayajua. Sawa sawa. Na ndio maana nimejiweka mstari wa mbele kukabiliana na lolote lile. Nahitaji unikutanishe nao. Hilo ndilo ombi langu na ndio utashi wa nafsi yangu.
Aha. Okay. Basi naomba unipe basi hata siku mbili hivi niweze kuongea na mume wangu, nijue msimamo wake ukoje. Sawa.
Take whatever the time you need. Lakini kumbuka nahitaji kuonana nao kwa sasa.
Okay. Acha nikuache.
Oh, yeah.
Darling wa zamani. Okay, bye bye.
Haya bwana, nauli unayo lakini.
Kazi njema.
Well. Hatimaye umepatikana.
Afande, huo ni uzushi tu. Tayari mimi nilishaelezea kila kitu na ukweli ndio uko hivyo.
Unajua neno linaweza likasemwa na likawa na ukweli au likaingia katika uongo kulingana na vigezo. Mimi nimesikiliza pande zote tatu, mlalamikaji, wewe mlalamikiwa, pamoja na shahidi, na inaonekana kuwa kesi hii imekuhusu moja kwa moja.
Afande, mimi mnanionea tu, tayari nilishaelezea kila kitu na ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kama hujui basi, alikuja hapa sekretari wako, nikazungumza naye, naye amekukana kuwa hakupokea mzigo wowote kutoka kwa Lameck. Kwa hiyo wewe tayari ni mwongo na kesi hii tayari ni ya kwako tu.
Naam, samahani mkuu.
Ndio.
Huyu ndiye yule jamaa alikupigia simu alisema anataka kukuona.
Ah, bwana Lameck, karibu.
Habari za kazi afande.
Salama kabisa, karibu karibu. Pole kwa majukumu.
Nadhani nimekuja wakati mbaya kidogo.
Hapana, uko katika wakati sahihi kabisa. Karibu.
Okay. Nina ombi moja kutoka kwako kama utakubali.
Naam.
Siko tayari kuendelea na hii kesi tena.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Sihitaji mgeni kwa sasa. Natoka sasa hivi.
Mama ametoka kwako sio?
Excuse me.
Huyu mama alitoka sasa hivi ni mama yetu sisi, mimi na dadangu Laura. Namaanisha, kwa hiyo ndio baba yetu mzazi.
Yeah. Bila shaka mimi ndiyo baba yenu.
Kama Abigail akikubali jambo moja kutoka kwangu.
Jambo gani hilo Lameck?
Kama afande ataturuhusu itakuwa ni vyema zaidi tukapata faragha tukazungumza.
Hamna haja ya kuzungumzia haya maswala faraha. Tutazungumzia papa mbele yake. Umenielewa?
Okay, ni hivi, siko tayari kuendelea na hii kesi. Kwa maana nyingine nataka kuifuta hii kesi. Lakini kwa sharti moja tu. Endapo na wewe utakubali kuifuta kesi uliyoifungua juu ya talaka.
Mimi nafikiri mwenzako yuko fair enough na ulipaswa umsikilize ili mwende sawa sawa, kwa sababu shauri hili nikilipeleka mahakamani litakuwa baya kwa upande wako. Shahidi unayemtegemea tayari amekukana hapa kuwa yeye hakuwepo, haustahili, hakupokea huo mzigo, hakupokea hiyo waraka, nawe umemtaja kuwa ndio shahidi wako. Je, ufikiri hilo? Kwa mimi nafikiri wazo lake huyu ni zuri, mngetoka naye pembeni mkazungumze, mtakachoniambia mimi makubaliano yenu ndicho nitakachokwenda nacho.
Abigail, bado uko tayari kuongea faragha?
Ay, sasa umeshanitambua. Karibu keti tafadhali.
Asante baba.
Sijui hata nianze na lipi. Lakini pengine nikuulize, umejuaje napatikana hapa?
Nilimfuatilia mama akiwa anatoka nyumbani. Sikufahamu anaenda wapi, ila lengo lilikuwa ni kutaka kumuuliza baba yetu ni nani.
Nilipofika anapoishi akawa anatoka, nikamfuata. Nimemwona ameingia humu, nikahisi kabisa amekuja kuonana na baba yetu.
Okay. Sikupenda tujuane kwa staili hii, lakini pengine ilipangwa itokee hivi, unajua?
Lakini kwa nini?
Najua inaumiza, ila wewe vumilia. Eh? Hata mimi sikupenda iwe kama ilivyo sasa, wala sikupenda itokee hivi. Sawa sawa. Katika maisha mambo huwa yanatokea kama hivi. Sawa sawa, eh? Cha msingi ni kuyapokea na kuyakubali kama yalivyo. Unanielewa vizuri?
Kuna nini kimetokea wakati nilishaipangia tarehe? Tatizo ni nini tena?
Kimsingi anavyodai kwamba anahisi alikosea kudai talaka.
Yaani una uhakika kabisa kwamba Abigail kasema hivyo?
Naona bado unakwepa kwepa. Mjibu swali lake la msingi. Unawachukuliaje?
Ndio maana nakwambia haya mambo tuyapokee kama yalivyo.
Abigail, hii sasa ndo chance ya kuweza kuitumia. Please.
Tayari nimeshatoa maelekezo kwa mwanasheria wangu.
Utamfanyaje mume wa huyo mwanamke ambaye muda mfupi uliopita alikuwa akijua hawa watoto ni wake?
Kwa jitihada zangu mimi na nguvu zangu zote zimekuwa sawasawa na bure.
Bado kuna mambo mengi yanahitaji majibu hapa.
Tani tani. Ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordani ya juu yashikalipi ashalipi Jordani habaki na Tandi au mama sagara bagara.